إنما الأعمال بالنيات.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi Waislamu, hakika miongoni mwa mafundisho mema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwetu ni kwamba alituelezea ya kuwepo au kutokezea kwa vitu ambavyo vinajulikana kwa jina ashratu as-saa, alama za kukaribia kiyama, alama ya kwamba kiyama kimefika, wakati wake kimekaribia, na Allah subhanahu wa ta'ala anazileta alama hizi kuwatanabahisha waja wake wawe katika uhba, katika istidad, na wawe na mazingatio ya kwamba alqiyamatu wasaatu haqqun, qiyama ni haki, na wakati na saa itakapofika ni jambo la haki la yaqini ambalo Allah azza wa jalla atalitekeleza. Katika kutueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu ashratu saa, alama za kiyama kwamba kimekaribia kusimama, ametupa aina mbili za alama. Ametupa al-alamat al-kubra na akatueleza kadhalika al-alamat as-sughra. Ametueleza alama kubwa ambazo zitatokea, na alama hizi zitakapotokea kiyama ni hapo hapo kinafuatia, na kabla ya hapo itakuwa hizo alamat al-kubra zimetanguliwa na alamat ambazo ni ndogo ndogo, zinaitwa alamat as-sughra. Hizi al-alamat as-sughra, alama ndogo ndogo za kiyama ambazo amezielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zitakuweko, zinakuja na zitatangulia al-alamat al-kubra. Hizi alamat sughra zipo aina mbili. Alamat ambazo zinafungamana na al-kaun, zinafungamana na mabadiliko ya ulimwengu na mambo ambayo yatakayotokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna alama zingine sughra ambazo amezieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba zitatokea kutokamana na mabadiliko ya hali za watu. Na hapa ndipo palipo na khutba ya Ijumaa yetu ya leo. Alamat saa, ashrati saa sughra ambazo zinafungamana na mabadiliko ya hali za watu, hali za umma wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iwe ni ummatu ad-da'wa au ummatu al-ijaba. Miongoni mwa hizi alama ambazo amezibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzieleza kwa wazi, alama ya kwanza ni al-kathratu al-ghuthaiya. Al-kathratu al-ghuthaiyatu, Ni wingi wa umma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wingi usiokuwa na maana yoyote. Ni kama wingi wa takataka zinazobebwa na maji. Hii ni alama ameieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kapokea al-Imam Abu Daud wal Imam Ahmad fi al-Musnad min hadithi Thauban kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, inakaribia kwa umam, madola, nations mbalimbali kuitana na kushikamana dhidi ya Waislamu, dhidi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyoitana walaji pindi wanapojitayarisha kukaa kula katika sinia moja. Kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha, kama wanavyoitana walaji wanapokuja kula, wanapoizunguka sinia moja ya chakula, ndivyo watakavyoitana madola juu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Madola mbalimbali, nchi mbalimbali, umam mbalimbali, utakuwa msimamo wao ni mmoja, lengo lao ni moja, hata ikiwa wenyewe wanakhtalifiana katika mambo yao mengi, hata ikiwa wanazo ikhtilafu zao na vurugu lao mbalimbali, hata ikiwa mila zao ni tofauti, lakini likija lengo la kusimama dhidi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watashikana pamoja. Qala qail, alisema mwenye kusema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amin qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, je, hilo ya Rasulullah litatokamana na kwamba sisi tutakuwa ni wachache siku hiyo? Mtume alayhi salatu wasalam akajibu, bal innakum yawma idhin kathir, ukweli ni kwamba siku hiyo mtakuwa ni wengi mno, wala sio kidogo. Tatizo ni kwamba walakinnakum ghutha ka ghuthai sayl, lakini mtakuwa wengi, wingi wa povu na takataka ambazo zinabebwa na maji, wingi ambao hautakuwa na athari yoyote kwa yale madola ambayo yatakuwa yameitana. Ule wingi wenu hautakuwa na maana yoyote kuwasaidia. Na ushahidi wa haya ya kwamba huu wingi utakuwa ni wingi usiokuwa na maana, Mtume alayhi salatu wasalam akafafanua statement hii, akaleta maelezo ambayo yanaeleza haya aliyoyasema alikuwa anamaanisha nini. Ma maana alkathra alghuthaiya, kule watu kuwa ni wingi, wingi wa takataka, maana yake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikumul mahabata minkum. Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa haiba katika mioyo ya wale waliokuwa ni maadui zenu. Asli ni kwamba maadui wanakuwa na haiba kubwa juu ya Waislamu, wanakuwa na hofu kubwa juu ya Waislamu na haiba kubwa. Wakisikia al-Islam wal-muslimun wa ma'adau al-Islam wanatetemeka, wanababaika, akili zao zinakwenda mbio na hali zao zinatawanyika.
Lakini wakati ule ukifika kwamba Waislamu wingi wao ni wingi wa takataka, wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala yeye jalla jalalu ndiye atakayeondoa katika mioyo ya a'daul islami alhaibata min almuslimin, atatoa ile haiba iliyokuwa katika mioyo yao ya wao kuwaogopa Waislamu. Tutakuwa hawana tena haiba juu ya Waislamu. Wanaotizama Waislamu kama viumbe ambavyo havina kitisho cha aina yoyote, baada ya kuwa Waislamu hao katika tarikh, ala marri al-usur, ala marri al-qurun, tarikh ya Uislamu inasema kwamba daula nzima ikisikia neno al-Islam wal-Muslimun, lile daula nzima lote linatetemeka. Lakini hii yote itakuwa kwisha. Anaendelea kueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama ma maana al-kathratu al-ghuthaiya, asema wala yaqdhifanna fi qulubikum al-wahn, wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahna, na Allah azza wa jalla ataweka katika mioyo yenu enyi Waislamu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama alwahn. Neno hili likawapita masahaba, pamoja na kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawashinda Waarabu wote katika lugha ya ufasaha wa Kiarabu, mpaka anazungumza maneno ambayo sahaba wakati mwingine inabidi wamuulize hilo tamko nini maana yake. Hawajawahi kulisikia, halipo katika matumizi yao ya kawaida. Makusudio yake inabidi Mtume sallallahu alaihi wasallama makusudio ya tamko hilo alifafanue kilugha. Wakamuuliza, wa malwahnu ya Rasulullah, hii wahni ya kwamba ndio msiba utakaofika katika mioyo ndilo jambo ambalo litawafika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini hiyo wahni ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, hubbu dunya wa karahiyatu almaut. Alwahnu maana yake ni kupenda dunia, kupenda maisha ya dunia na kuchukia kufa, mauti. Hii ndiyo hali itakayokuwa kwa Waislamu pindi watakapokuwa ni wengi, lakini wengi wao ni wingi wa takataka, wingi usiokuwa na maana yoyote wala taathiri yoyote. Idadi itakuwa kubwa mno. Leo statistics zinasema Waislamu duniani wamevuka idadi ya bilioni moja nzima, Waislamu wamevuka idadi hiyo, na hii ni idadi kubwa mno katika ulimwengu leo, jambo ambalo linawapelekea Waislamu hasa katika zama za leo kurudi tena kuisoma hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila Muislamu ajiulize, je, hapa alipoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama ndipo tulipo katika hali zetu za leo au la? Maana ametupa alama mbili za sisi kupima kwamba tushakuwa ni wingi wa takataka au bado. La kwanza ni kwamba a'daul Islam watakuwa hawana haiba tena na Waislamu. La pili, Waislamu watakuwa wana alwahnu, na wahnu itaingia, itavama katika mioyo ya Waislamu. Watakuwa Waislamu wanaipenda dunia kufa kupona. Maisha ya dunia ndiyo malengo makubwa. Kuishi katika dunia Ndio yatakuwa matarajio makubwa ya Muislamu. Usiku na mchana Muislamu yuko katika planning, yuwapanga a plan miaka 5 kuanzia sasa, miaka 10 kuanzia sasa, 50 kuanzia sasa, yeye pamoja na generation yake na watoto wake na wajukuu na vitukuu. Lakini labda hata siku moja Muislamu huyu hajakaa kuplan siku ambayo Allah Azza wa Jalla amesema yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin waliman khafa maqama rabbih jannatan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ashakaa Muislamu kuyapanga haya. Yauma yaqumu al-mar'u amama rabbih subhanahu jalla wa ala wa kulluhum atihi yawma al-qiyamati farda. Kila mmoja atakuja mbele ya Allah Azza wa Jalla peke yake. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah Azza wa Jalla amewahesabu na hakuna mmoja atakayeponyoka. Wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda. Kila mmoja atakuja peke yake. Huji kuhesabiwa na kabila lako, huji kuhesabiwa na familia yako, huji kuhesabiwa na watu wako uliokuwa nao hapa duniani. Ukienda kulia wanakufuata, kushoto wanakufuata, mbele nyuma wapo na wewe, lile grupu lako lile. Yauma alqiyama anta fard ma'a Allah tabaraka wa taala fil mas'uliyya, katika suala la kuulizwa, kila mmoja ataulizwa peke yake. Hii ni siku ambayo Muislamu inahitaji aifikirie usiku na mchana, aipangilie usiku na mchana, kila anapokwenda, kila anapofanya na kila hali anapokuwa ndani yake. Lakini ikiwa leo tunaishi katika maisha ambayo Waislamu wameyatupilia mbali maisha ya akhira. Akhira inasomwa peke yake na tunasikia, lakini kuja kuzingatia ya kwamba akhira kweli ipo na kuifanyia kazi ni masala mengine, ni masala inayohitajia imani nzito, imani ya nguvu inayofanya kazi, iliyo alive usiku na mchana, yasiwe ni mambo ya nadharia. Alama nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika ametuambia katika hadithi kwamba ni miongoni mwa alama za kiyama, na alama hii inatokamana na kubadilika kwa hali za watu. Hadithi kaipokea Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kutoka kwake kaipokea Imam Ahmad fil Musnad na wengineo biisnadin rijalu thiqat isnadun hasan. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia akakaa mbele ya mkewe Ummul Mu'minin Aisha, akamwambia inna qaumaki ya Aisha asra'u ummati lahaqan bi, ewe Aisha, watu wako yani Quraish ndio watakaokuwa ni watu ambao wa haraka na upesi zaidi kunifuata mimi katika kufa. Mimi nikishaondoka duniani, watu watakaonifuata kwa haraka katika kuniunga katika kufa kwangu ni watu wako ewe Aisha, yani Quraish. Ummul Mu'minin Aisha akarudi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekusikia ukiyasema haya maneno, fabima au lima dhalik, ni kwa sababu gani kwamba watu wangu watakuwa ni watu wa kwanza kukufuata wewe baada ya wewe kuondoka kufa, baada ya wewe kuondoka duniani kwa kifo? Quraish ndio watakuwa watu wa kwanza kuondoka duniani, qaumu Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Tastahlihimul manaya wa tanfisu alayhimul umam au tanfisu alayhim ummatuhum, watu wako watakuwa ni wepesi zaidi na haraka zaidi kunifuata mimi baada ya mimi kuondoka duniani, kutokamana na kwamba mauti yatawafuata wao kwa haraka zaidi, na kutokamana na kwamba umma utawaonea watu wako uhasidi wa hali ya juu. Nafasa imetafsiriwa na wanazuoni hapa bimaana alhasad. Baada ya hapo Ummul Mu'minin Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, famadha yakunu nasu ba'da dhalik, sasa watu wangu wakishaondoka duniani kisha hali za watu zinakuwaje ya Rasulullah? Watu watakuwa katika hali gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummul Mu'minin Aisha, daban taakulu shidaduhu dhiafa. Watu baada ya hapo, ewe Ummul Mu'minin Aisha, watakuwa daban, watu watakuwa ni kama nzige wale wadogo wadogo ambao bado hawajakuwa na mbawa. Janadib, jamu ya jundub, nzige wale wadogo wadogo ambao wanaanza sasa kupaa juu na kuruka. Katika lugha ya Kiarabu wanaitwa daban, ambayo ni sawia na janadib. Mtume sallallahu alaihi wasallama lengo la kuleta hii tashbih akasema ni kwa sababu ya kwamba taakulu shidaduhu dhiafa, wale walio na nguvu katika nzige, wale walio na nguvu katika wao wanawala wale walio madhaifu. Hivi ndivyo itakavyokuwa hali ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni alama ya kiyama, ya kwamba watu watakuwa kama nzige, wale walio na nguvu watawanyanyasa wale madhaifu. Walio na nguvu ya aina yoyote ile watatumia nguvu zao zile juu ya wale walio madhaifu na wanyonge. Aliye na nguvu ya utawala atatumia nguvu yake ya utawala juu ya mnyonge. Aliye na nguvu ya mali atatumia nguvu yake ya fedha na mali juu ya mwingine ambaye hana mali. Fayastadhifuhu, atamfanya kwamba ni dhaifu na mnyonge mno, atamla. Aliye na nguvu ya jah, aliye na nguvu ya nasaba, aliye na nguvu ya status ya aina yoyote ataitumia juu ya yule asiyokuwa nayo ili amdhoofishe, amle, ammalize la mbali. Ndivyo itakavyokuwa hali za watu. Shairi yasema, naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana walaysa dhibu yakulu lahma dhibin wa yakulu ba'duna ba'dan ayana. Sisi kazi yetu tunatia aibu zama, zama hizi, siku hizi, miaka hii. Wama li zamanina aibun, zama zetu hazina aibu yoyote. Siwana, aibu iko kwetu sisi wanadamu. Sisi ndio tulio na matatizo, sio zama, sio miaka, sio nyakati, sio wakati kwamba miaka ya nyuma miaka 50, leo sasa hivi ni baada ya miaka 50. Mali zamani na aibu, Siwana sisi ndio tulio na aibu, na miongoni mwa aibu zetu, walaisa dhibu yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana. Sisi tuna wanyama mwitu hawalani wenyewe kwa wenyewe. Si rahisi kumwona simba amla simba, chui amla chui, dhiib amla dhibi, mbwa mwitu amla mbwa mwitu, mbweha amla mbweha. Si rahisi. Haya huwezi kuyakuta katika maisha ya ghaba, katika maisha ya wanyama huwezi kuyakuta hayo, lakini unaweza kuyakuta katika maisha ya wanadamu. Wayakulu ba'dhuna ba'dan, tunakulana sisi wenyewe kwa wenyewe, ayana, tena waziwazi, hata bila ya kuogopa, bila ya kujificha. Sasa si mambo ya siri, ni mambo ya kwamba fulani ameamua kumgandamiza mwenziwe fulani wazi wazi, dhahiri, wala hajali, wala si jambo ambalo atalifanya yuaogopa, aogopi kitu, maana ana imani ya kwamba yale alionayo miongoni mwa neema ambazo Allah azza wa jalla kamtunuku nazo zinaweza kumsaidia na kumkinga juu ya yale maafa ambayo ameamua kumsibu Muislamu mwenziwe. Ndio maana haya yakawa ayanan. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ayuha almuslimun. Alama nyingine kumalizia ya tatu katika khutba ya leo ni ile iliyokuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo kaipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake pamoja na upokezi wengine, kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amesema, yati ala nasi zamanun, watu watafikiwa na wakati ambao ndani yake la yubali almar'u amin halalin akhadha am min alharam, akhadha min alhalal am min alharam. Watu watafikiwa na wakati na zama ambazo itakuwa ndani yake Muislamu la yubali, hajali mali inayoingia katika mfuko wake, riziki anayoitia katika tumbo lake, mali anayoipokea na kuishika katika mkono wake, la yubali, hajali kabisa. Am min alhalal, inatokamana na halali, am min alharam, ama inatokamana na haram. Huu ni wakati utafika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enzi za masahaba na salafu salih walikuwa na tahadhari kubwa mno juu ya riziki yoyote ambayo inapita katika kinywa na kuingia katika tumbo. Ile riziki inaangaliwa, inakaguliwa, imetoka wapi, asili yake imetokamana na nini, ni riziki ya halali au sio riziki ya halali. Mali aliyokuwa akiichuma Muislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na enzi za wema waliotangulia, ilikuwa mara nyingi na aghlabu inakaguliwa mali ile inatokamana na nini. Sasa kutokamana na mabadiliko ya hali za watu, ikiwa ni alama ya kiyama, ni kwamba mali itafika wakati itakuwa haiangaliwi tena, na mwanadamu atakuwa na sifa ya kutojali, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yubali. Si kwamba jambo ambalo litakuwa linamtia wasiwasi, si kwamba jambo ambalo atalifanya ikifika usiku atakuwa na dhiki katika moyo. Kuna jambo litakuwa linamkera, linamwambia lakini hii mali ewe Muislamu uliichuma asili yake ilikuwa ni haramu, Hii mali inatokamana na jambo ambalo Allah ameliharamisha subhanahu wa ta'ala, na wewe umeipokea mali hii na umefanya kazi fulani, umejenga kitu fulani, umenunua kitu fulani, umefanya kitu fulani. Hebu angalia hii mali inafanywaje? Itakuwa hajali. Bora pesa imeingia, bora faida ameipata, na bora riziki ameitia tumboni. Fala yubali ahalalun huwa am haram. Na hali hii ikifika ni hali ya masikitiko makubwa, kwa sababu ni ishara kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaieleza kutokamana na dhaifu iman, udhaifu mkubwa wa iman utakaowasibu watu, na inafungamana na yale kule nyuma aliyoyaeleza ya alwahnu hubbu dunya wa karahiyatil maut. Hii ni alama ya wahn, alama ya kupenda dunia. Mojawapo ni kwamba mali yenyewe ambayo Muislamu atakuwa yuaipata, atojali mali hii ni mali ya halali au ni mali ya haramu, kwa sababu maisha ya dunia yametuvama. Dunia tumeiweka mbele ya macho yetu na hatujali mbele ya dunia na baada ya kuondoka katika dunia, ya kwamba kuna hisab, kuna jaza na kuna maswala tutakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma akfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.